Kweli. Mapito ya maisha, masumbufu, hayo yote ukweli. Lakini katika yote Bwana Yesu ni mkombozi wa kweli, atakusaidia, atakutia nguvu.
Ndani ya Safina, mgeni wetu ndani ya Safina.
Sawa. Niko na mgeni wangu hapa ndani ya Safina leo, a beautiful one. Wamekuja wadada wazuri kikweli, na wish kama ingekuwa ni TV mkaona. Wadada nilionao hapa. Wadada na mkaka. Mkaka na mwalimu.
Mara nyingi, lakini nataka kujua leo ujio wako wa
Sawa, nimefurahi kuwaona. Niko na dada anaitwa Sarah Dominic. Yeye ni mmoja wa waimbaji wa nyimbo za Injili. Yes, ambaye anatokea hapa Dodoma, Tanzania, si ndio? Kwenye mic mrembo wangu. She's very beautiful. Yes. Sawa, Sarah, wewe ni mwanamuziki wa Injili, mwimbaji wa Injili ambaye unaimba kwa kwaya au unaimba ukiwa peke yako?
Ndiyo. Naimba binafsi.
Wewe ni solo artist.
Ndiyo.
Okay, niliona umependeza hapo, umekuja na dada mwingine nikajua nyinyi ni kwaya.
Hapana.
Okay.
Ni dadangu.
Okay. Sawa, karibuni sana dada pamoja na Sara. Mwalimu, na wewe ni mwalimu wa Sara?
Mi nadhani tumeonana.
Yeah, nimeshaonana na wewe mara nyingi, lakini nataka kujua leo ujio wako wa leo.
Ujio wangu wa leo mi ndo nayesimamia taratibu zote, kazi zake zote za Sara nakuwa na support nasimamia.
Unasimamia kazi za Sara. Okay.
Ndio maana tena leo umeniona hapa
Kwa hiyo kimjini mjini tunaweza kusema wewe ni meneja wa Sara.
kimjini mjini.
Meneja wa Sara. Basi sawa, karibuni sana, karibu sana Sara, karibu mwalimu.
Asante, asante sana.
Mwalimu yeye ni mwalimu wa kwaya ya yes, Ua la Shalom, Ua la Shalom.
Ua la Shalom. Ua la Shalom kwaya.
Lon. Okay, ni muda mrefu tumefanya kipindi, muda mrefu sana nimeshajisahau.
Ehe. Sana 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 sana.
Yes. Mwalimu wa Ua la Shalom ya kanisa inapatikana Nkuhungu.
Nkungu.
Sawa.
Ehe. Una kumbukumbu.
Kidogo sio mbaya. Lakini pia tuko na Sarah Dominic ambaye yeye ni mwimbaji wa kwaya, no, mwimbaji wa solo artist ambaye anaimba injili akiwa mwenyewe bila kwaya.
Mm.
Kwa nini bila kwaya? You deserve kuwa kwenye kwaya. Mwalimu, kimetokea nini?
Kila mtu ana kile kitu ambacho anakuwa anapenda kufanya. Yaani kwa mfano mwingine kukaa katika mfumo wa kwaya hawezi kulingana na namna alivyo.
Ndio.
Lakini akisimama solo artist anaona anakuwa na muda wa kutosha, naweza nikapanga muda wangu mzuri ambao naweza nikafanya labda mambo ya familia, nikafanya mambo ya muziki wa injili. Inakuwa ni rahisi zaidi kuliko kwaya, maana kwaya ina utaratibu kidogo mgumu. Muda wa mazoezi, wewe una mambo ya familia, kwa hiyo kidogo inakuwa ina changamoto ya namna hiyo.
Inaleta changamoto.
Kwa hiyo unaangalia wewe wapi unaweza ukakaa vizuri zaidi. Kwa hiyo sehemu aliyokaa vizuri zaidi ni anaimba binafsi na yuko vizuri zaidi.
Sawa. Sawa, Sara, nilikuwa napenda utuambie kati ya mwimbo wa Ni Kweli na Nashukuru. Nimeona hapa wimbo wa Ni Kweli umetoka mwezi mmoja uliopita, lakini Nashukuru umetoka miezi miwili iliyopita.
Mm, ndiyo.
Ni nyimbo gani uliokuja kuitambulisha leo hapa radio?
Nimekuja kutambulisha ni kweli.
Ni Kweli. Kwa nini umechelewa sana kutambulisha nyimbo? Ina mwezi mmoja katika mitandao ya kijamii. Ukifika pale YouTube ukiandika tu Sara yenye H, Sara, Saraha, ina H, Dominic, na unaikuta pale nyimbo imeandikwa Ni Kweli. Amemshirikisha Uncle Steve kwa mujibu wa maandishi hapa nayoyaona.
Ndiyo.
Kwa ukifika pale YouTube ukiandika hivyo unaweza ukaona kitu gani ninachokiongelea.
Mm.
Kwa nini Sara umekaa muda mrefu sana bila kuja kuitambulisha nyimbo au kuifanya wasikilizaji wangu wakaisikiliza?
Ah, wakati wa Bwana ulikuwa bado hujafika.
Perfect. Nilikuwa nasubiri mtumishi yoyote wa Mungu anaamini wakati wa Bwana ndio wakati sahihi, huwa tunasema.
Ndiyo. Ndiyo.
Sawa, tuiongelee Ni Kweli. Ni nyimbo ya design gani? Ina vionjo vya design gani? Na hayo ni maswali mawili. Nyimbo ya aina gani?
Mm.
Ya vionjo vya design gani?
Ah, yaani ipo kama mapiano. Mm.
Kama amapiano. Kwa nini amapiano? Kwa nini sasa hivi watu wengi ambao wanaimba gospel mnakuja na hii version ya amapiano? Ni kwamba wasikilizaji wako wengi zaidi au watu wanaoelewa zaidi pale mnapoimba version inakuwa ya amapiano au ni kitu gani?
Hapana. Yaani tu ni yaani kwa sababu kwa sasa mapiano ndo ipo.
Ipo hot.
Ehe. Kwa hiyo na sisi tunaingilia hapo hapo upepo.
Mnafuata upepo. Basi sawa, tuende tukasikilize Ni Kweli, alafu tukirudi, kama una swali lako, maoni, ushauri, unaweza ukatuma tu kupitia 0710 666 984, alafu ukamwambia Sara ni kitu gani ambacho unaona kupitia nyimbo yake ya Ni Kweli na version ya mapiano aliyoitumia. Lakini kama una maoni, ushauri au chochote ambacho unataka kumwambia Sara, basi kupitia 0710 666 984 unaweza ukawa pamoja na mimi humu ndani kwa ajili ya kumuuliza chochote unachokitaka kumwambia Sara. Twende Sara.
Haya. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Bwana Yesu ni kweli. Jamani, mbona mnani?
Ni kweli. Ni kweli.
Najua umeumizwa, umelizwa, huo ni wako ukweli.
Yes. Yes. Yes.
Mapito ya maisha, masumbufu, hayo yote ukweli. Lakini katika yote Bwana Yesu ni mkombozi wa kweli, atakusaidia, atakutia nguvu, hata hili litapita. Bwana Yesu ni mkombozi wa kweli.
Ni kweli, Bwana Yesu ni kweli.
Ni kweli. Ni kweli.
Jamani, kweli natoka. Ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli. Ni kweli.
Kweli,
Bwana Yesu ni kweli. Ni kweli.
ni kweli, ni kweli, ni kweli, Bwana Yesu ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Mungu wangu. Yesu. Bwana msaada wangu. Mungu wangu. Bwana Yesu ni kweli. We, jamani, hebu tupige makofi kwake.
Kwenye kuimba uko vizuri, uko vizuri. Aisee, unajua kuimba. Yaani maana hadi mwalimu hapa kula zangu zimekuwa sifuri. Yaani
Sawa, nyimbo inaitwa Ni Kweli kutoka kwa Sarah Dominic. Tunaendelea kusikiliza hiyo, inaendelea kuimba hapo, na tumepata live kabisa performance kutokea hapa studio na Sarah na mwalimu pamoja na dada yake Sara. Sasa Sara, tuambie, kila msanii ambaye anakuja humu ndani mara nyingi huwa hili swali huwa ni common, tunauliza mara nyingi kwamba yeye anaweza kutunga kwa design gani uandishi wake.
Ndio,
Wewe unatungiwa au unatunga mwenyewe?
mi natunga mwenyewe.
Unatunga mwenyewe.
Yes.
Okay. Na katika utunzi wako unatumia, inakuwaje mpaka unatunga? Kuna mtu anapata maono, kuna mtu anatunga kutokana na maisha fulani au maisha yake binafsi au ushuhuda fulani au kutokea kwenye Biblia au kutokea kwenye tenzi. Yaani kila mmoja ana namna yake ya kufanya nyimbo ikatokea. Wewe tupe experience yako, namna yako ni ipi ya kufanya mpaka unaweza kutunga?
Mara nyingi huwaga natumia maono.
Okay. Kwa hiyo ukisali basi unapata maono, unaanza.
Huwaga yani huwaga yani nikilala usiku. Huwaga yani naimba, yani najikuta naimba ile nyimbo mpaka nitakapokuwa nimeamka nyimbo nakuta ipo kichwani.
Bado iko kichwani. Okay.
Ndo niweze.
Sawa, anasema anaitwa Samson Jackson, ni mdogo wake na Sara.
Yes.
Sawa, anasema anazikubali sana nyimbo zake. Asante Samson. Kama una lolote la kumwambia Samson jamani.
Yes. Nashukuru sana mdogo wangu.
Sawa, anasema pia Samson ametuma message nyingi.
Asante Samson. Anasema dada anaweza sana, lakini punch ni muhimu. Kwenye nyimbo zake kuna punch jamani. Sio kila mtu ana punch ya kuongea, unajua.
Ni kweli.
Mimi naweza nikawa hivi sauti yangu ina punch lakini kwenye kuimba zero. Lakini kuna mwingine hana punch lakini kwenye uimbaji Mungu kambariki sana. Anasema pia lakini tunashukuru sana, unaitwa Oliver Malindila kutokea Msalato. Maoni una ushauri unapokea. Anasema dada anaweza sana lakini punch ni muhimu kwenye verse zake, ni muhimu mno. Naamini Oliver, dada Sara kanipokea.
Asante.
Anasema naitwa Moses.
Asante.
Da, huyo dada Sara na sauti nzuri, inanoga jamani. Dada Sara umeolewa? Dada Sara anaimba tu, anamsifu Bwana jamani.
Ameolewa.
Anasema naitwa Sware Msakapesa, anatokea Songa Mbele Kondoa. Sawa, Sara umekubalika. Mungu akujalie usonge mbele zaidi, uko vizuri mami.
Amen.
Amina
Amen.
Amen.
kabisa. Anasema nisome kama DJ Jongo kutokea pande za Kondoa Beach, maeneo ya roundabout. Da, kwanza nampongeza sana Sara hapo kwa kwaya safi na nzuri. Anatamani ungeimba labda kwa kwaya sijui. Anasema ushauri wake ukaze buti tu na naamini utafika mbali sana na tuko pamoja sana kwenye Safina 94.4 Dodoma FM.
Amen.
Shukrani sana DJ Jongo.
Amen.
Amen.
Anasema lakini tunamshukuru Mungu pia kwa sababu ya Sara. Leo tulikuwa tunasema tunataka nyimbo za shukurani na Sara kaja na nashukuru. Kwa hiyo tuisikilize na shukuru, alafu tukirudi, kama unaendelea kuwa na maswali yoyote, ushauri, maoni, basi tuma message nitakazoziona, tutashukuru Mungu kwa sababu kiukweli siwezi kupromise nitasoma kila message kutokana na muda. Tunatakiwa tuende pia kwenye yes, muda uko on point. Tunataka tuende kwenye Jumapili njema ili mpige simu. Kwa hiyo natamani hata message ukituma, tuma tu message moja, nitaiona kwa urahisi zaidi. Sawa, bado tuko na Sara na yeye ni mgeni wetu wa siku hii ya leo. Tuendelee kusikiliza nyimbo yake nyingine inaitwa Nashukuru, na kama kawaida tuende YouTube channel tukaangalie jina Sara, Sara ya H, Sara Dominic. Ukiona tu ni Sara Dominic featuring Uncle Steve, basi ndo yeye. Tukasikilize kazi zake, tumsupport, tusubscribe na kila kitu, si ndio?
Amina. Natamani sana kufika mbali, lakini bila sapoti yao siwezi kufika pale napotaka.
Mwimbaji gani unamwangalia mkubwa ambaye unamwangalia unatamani kufika pale? Au hakuna?
Wako wengi, lakini aliyenivutia sana mpaka niingie kwenye uimbaji ni Dada Rose.
Wow, Rose Muhando.
Ndio.
Okay, dada Rose ni wa Dodoma hapa. Ameanza uimbaji muda mrefu sana.
Ndio.
Watu wengi wanamfuatia. Nyimbo gani ambayo unabarikiwa nayo zaidi ambayo ilikufanya wewe ukaingia huku kwenye huduma ya uimbaji?
Albamu ya kwanza ya Kitimtim.
Kitimtim. Ngoja, nyimbo gani ya Kitimtim ambayo wewe ukisikia unasema Bwana Yesu?
Nyimbo yake ya Uwe Macho.
Ah, wote ule muwe macho. Na nilikuwa mdogo mdogo. Basi tufanye live performance kidogo alafu muende. Niko nje ya muda kabisa, lakini nimebarikiwa sana kiukweli na wote mliokuja. Mungu awabariki kwa sababu naamini hata wasikilizaji wangu wamebarikiwa sana sana sana.
Amina.
Haya, twende na live kidogo. Kwaya yangu msiniangushe jamani. Tafadhali, tafadhali.
Mi naona yani uko vizuri kwenye kwaya, kwa hiyo wewe unakuwa ni mwanakwaya vile vile.
Mwalimu. Haya, tuendeni, tuanze alafu nyimbo itafuata.
Ya wateule au ipi?
Ipi hapa nashukuru.
Nashukuru kidogo afu tumalizia na Rose, tuende, niko nje ya muda, natakiwa nipokee simu za watu.
Aha.
Tuendelee.
Pendo lako Bwana Yesu la ajabu, na fadhili zako kweli za milele. Bwana nashukuru kwa fadhili zako, hapa nimefika si kwa nguvu zangu. Yesu nashukuru kwa fadhili zako, hapa nimefika si kwa nguvu zangu. Ni wewe Bwana umenilinda, ni wewe Bwana umenitunza. Asante Bwana, asante.
Sawa. Haya, twende kwa Rose Muhando.